Februari 11, KMC Complex inakwenda kurindima tena. Ni mchezo wa ligi kuu NBC unamkutanisha mwenyeji Simba, mgeni akiwa ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya, majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na mchezo huo unakwenda kupigwa pale. Ni mapambano ya alama tatu tena hapo kesho kwenye dimba la KMC baada ya Simba kumalizana na Fountain Gate, na sasa karata inayofuata ni dhidi ya Tanzania Prison. Niko na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, mashine ya kuongea. Tunazungumza naye kutueleza machache kwenye mchezo huo na machache yaliyopita pia kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate. Naitwa Diego Kipaza, mikono salama.
Nitakushusha mwenyewe.
Picha anakupa Yusuf Poison Khan. Karibu sana tuzungumze na Ahmed. Assalamu alaikum.
Nitakushusha mwenyewe.
Unamfikisha ujumbe
Nitamshusha mwenyewe.
Sawa sawa.
Mwenyewe.
Ulivyomruhusu apande ndo utakavyomshusha.
Nitamshusha mwenyewe. Mwenyewe nitafanya hiyo kazi kwa mikono yangu miwili. Wa wa wa.
Usaidiwi.
Asaidiwe.
Sawa.
Mimi namwambia ashinde mechi zake zote hapa.
Alafu mkutane nyinyi sasa.
Nikutane naye akiwa pale juu ili nimshushe mwenyewe.
Hata yeye anaombea hilo.
Ana hawezi kuombea hivyo. Hawezi.
Yeye mwenyewe anaombea hilo mkutane.
Nimshushe pale na nitamshusha kikatili, nakwambia.
Kwa nguvu.
Kwa nguvu, kidhalili.
Kidhaili.
Kidhalili. Nitamdhalilisha wakati namshusha pale. Tarehe 3, tarehe 8 ya mwezi wa 3.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Ndo naenda ku practice ubaya ubwela sasa.
Kwa huku mwanzo kote Bwabwela kwa unafanya?
Ubaya ubwela sina ina branches. Kuna ubaya ubwela, kuna ubaya ubwela into rivers ambayo hiyo imetutokea.
Ulikurudia wewe
Alafu kuna ubaya ubwela into action. Alafu kuna ubaya ubwela into friction. Hiyo ndio ya tarehe 8 sasa hiyo.
Tarehe 8.
Yani ya msuguano. Wa wa wa.
Ili mpishane pale.
Into friction.
Sawa sawa. Kwanza kwako zote zobakia hapo na kukaa nazo.
Ana kanyaga zote hizi. Napiga Prison, napiga Azam, napiga Namungo, piga Dodoma Jiji, afu nakuja kumaliza na yeye sasa.
Unamshusha.
Namshusha pale.
Sawa sawa. Bana, mimi mara mwisho kuonana na wewe ni kabla hata hujapata yale mazila ya Fountain.
Muda mrefu kidogo hatujaonana.
Muda mrefu, muda mrefu.
Nimekumisi.
Katikati hapa ikapita pita ndoa hapa.
Ndoa.
Ya kimya kimya tumeiona.
Ndoa ya Jux.
Haya kwako kaka.
Haya kwangu mimi. Nimeoa kweli baba.
Ya kimya kimya sana hii.
Pata mtoto mmoja wa maana sana. Amenituliza sasa hizi kaka.
Okay.
Auona nawili.
Anaona wewe cute pia kimekaa.
Kaka hatari kaka.
Kwa sasa hivi mapema nyumbani mapema.
Wewe hapo unanichelewesha.
So jioni tupite medali ah.
We. Naishi kwa ratiba kama mwanafunzi. Muda wa kula huo nakula. Mambo kaka.
Muda wa kuoga.
Naoga maji ya moto.
Sasa.
Haijalishi kuna joto wala nini. Baada ya muda mfupi nitakuwa mweupe. Safi.
Sawa. Bwana juzi ukiwa uwanjani pale kuna picha ilionekana kabla ya matokeo kuisha au kabla ya mechi kuisha. Ulikuwa umesawajika sana, unashangilia. Alafu kuna picha ikaletwa baada ya dakika 90 kutamatika. Ilikuwa ngumu kiasi gani kupokea hii?
Unajua mechi na Tanzania na Fountain hakuna mtu ambaye alitegemea tungepata yale matokeo.
Fountain.
Ni mechi ambayo ilionekana nyepesi sana na hata ilivyoanza tulidominate. Wale Fountain walikuwa wanarukaruka tu. Wanacheza cheza tu kama kumbi kumbi, yani hauoni mpango wowote kutoka kwao. Lakini cha ajabu tukawa hatupati mabao. Na hatupati mabao sio kwa sababu ya ubora wa Fountain. Hatupati mabao tukawa tunakosa sana magoli. Na tukawa tunafanya vitendo vingine ambavyo vikawa vinahatarisha sisi kuruhusu bao. Kwa hiyo ni mechi ambayo nadhani concentration ya wachezaji wetu haikuwa 100%. Nafikiri hivyo. Sababu kama tungekuwa na hiyo concentration ya 100%, Fountain tungemfunga si chini ya goli 16. Yaani kila mchezaji angeweza, kwa sababu baada ya mechi kuanza tu, yani ile first touch ya filimbi ya mwamuzi Abel Williams ilivyoanza tu, Fountain wakafanya makosa. Ateba alikuwa anawaua pale. Yaani kabla ya dakika hazijaanza kucount, wakawa washatengeneza kosa na Ateba angeweza kuadhibu tukapata bao. Haikuwa hivyo.
Tukaendelea kufanya makosa mengi ya kuwakosa kwa kosa. Sasa kawaida ya mpira, moment inavyokwenda ndio huwa ina change mpira, yani ndio unakuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo tukaenda tukawa tunafanya makosa makosa, na wale sasa wakaanza
Wakaanza
kujiconsolidate, yani kujiimarisha na kuwa wagumu.
lugha hiyo.
Na kipa wao akawa anatumia advantage zaidi ya kupoteza muda. Kwa pale sasa mechi ikabadilika, ikawa mechi kweli, tukapata bao. Baada ya kupata bao bado tena tukaendelea kufanya makosa yale yale, na hatimaye tukafanya kosa kubwa zaidi zaidi, tukaadhibiwa, mechi kaisha kwa 1-1. Kwa hiyo na ukitazama magnitude ya wanasimba kuumia, sio kwa sababu tumepata sare. Tumepata sare dhidi ya timu ya kawaida mno ambayo hatukustahili kupata sare. Ndio maumivu ya watu yanaanzia hapo. Hata mimi ile picha unasema nilisawa. Kwanza mimi sio mweusi vile.
Sijui ilitoka wapi ile mweusi.
Ehe, nafikiri ni kamera za Azam TV.
Sio moment ndio ilikufanya ukawa mweusi.
No, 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 no. Mimi weusi wa vile sina. Mimi nina weusi wa kung'aa wa chocolates.
Mambo mazuri.
Umeona? Sasa nikashangaa nimetoka mweusi namna ile. Yule in particular sio mimi. Yule sio mimi. Sasa kwa nini nilisawajika na kwa nini wana Simba wamesawajika? Kwa sababu haikuwa mechi ya sisi kupata sare. Mimi nakwambia kitu kimoja. Kwa mfano mechi ya Tabora tungepata sare, hakuna mwana Simba angekasirika. Kwa sababu ile mechi ilikuwa na mazingira yote ya ugumu. Sasa tumevuka kiunzi kigumu dhidi ya Tabora, tumechukua pointi 3 za kikatili pale.
Kibabe kabisa.
Tumelala
Nani?
na nyuki usiku kucha.
Mmeishi naye.
Tumeishi naye usiku kucha nyuki, na amelegea vizuri tu. Sasa inakuwaje Fountain Gate ambao ni wepesi? Hiyo ndio hasira za wanasimba zimekuja hapo. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba concentration haikuwa ya 100% na ndio maana tumepata ile sare, lakini ni bora kusinzia kuliko kulala kabisa. Tumeamka sasa, tunajipanga na mechi inayofuata.
Wanaandaa kampeni ya kumtunza Chasambi. Umeona hizo kampeni?
Ni utoto.
Kwa shughuli aliyoifanya.
Ni utoto, ni utoto, ni utoto. Kama ni hela wakusanye, mimi nitakwenda kuzichukua.
Utafikisha?
Asau niachie mimi. Hela haina dini na hela haikataliwi. Na hizo ni shobo. Sababu kama ni kumtunza, wana wachezaji wao wengi wana njaa sana pale. Wangewatunza hao wachezaji wao. Chasambi ni tajiri.
Na kama pongezi.
Chasambi ni tajiri, ana mashamba ya katani kutoka Morogoro mjini mpaka unaifikia mbuga ya Mikumi. Sasa mtu kama huyu utamletea 1000 moja za kina Godi Yanga na kwenda kufanya kitu gani?
Sio mchezo.
Watumie kujinufaisha wao wenyewe. Chasambi ni tajiri mkubwa mno.
Zile t-shirt jezi zao wameprint jina alafu na jina la Chasambi. Yaani kama wewe unaitwa Ahmed Ally, unaweka stroke, unaweka Chasambi mbele.
Ushamba. Ushamba kaka. Lazima utambue nchi tunaishi na washamba wengi. Sasa siwezi nikafafanua kila kitu. As long as tunaishi na washamba wengi, haya mambo yatokee. Na ushamba hawezi kuisha, na ushamba ni mzigo. Kwa hao wote ni washamba tu kaka.
Sio utani wa jadi.
Ni ushamba, ni ushamba, ni ushamba. Sasa unajua mtu akishakuwa mshamba, unajua bana, ushamba mzigo.
Ni kweli.
Ni ngumu kumbadilisha. Kwa hiyo unawaangalia, okay, anaishi kwenye ushamba wake, unawaacha.
Unamtupa.
Unamtupa.
Sawa. Kesho mnamenyana na Tanzania Prison. Dimba ni KMC. Baada ya kupita kwenye nyama ngumu ya Fountain Gate, mnakwenda tena kwenye hatua nyingine dhidi ya Tanzania Prison. Mipango ikoje hapa?
Ni mechi ngumu. Ngumu sana, ambayo tunatakiwa kupata ushindi. Kupata ushindi kwa ajili ya kutengeneza relief kwa mashabiki wetu ambao watu wapoe kidogo, lakini kuendelea ku maintain gap la pointi 1.
Watu wapoe.
Na Prison nimewatazama, nimewaona ni timu iliyobadilika sana. Wakati tunaanza msimu wa round ya kwanza, Prison alikuwa hayuko sawa sawa sana.
Dema dema.
Alikuwa anademadema alafu watu wakawa wanajipigia tu.
Sasa nadhani kuna mabadiliko ameyafanya, timu yao imekuwa bora sana. Na mimi naweza kukiri kwamba kesho Jumanne tuna mchezo mgumu sana dhidi ya Tanzania Prison. Lakini bahati mbaya ama nzuri ni kwamba Prison nzuri inakutana na Simba bora mno ambayo mbinu zitakwenda kuamua mchezo dhidi ya Prison, na mimi naamini kwa 100% na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu timu yetu itakwenda kupata ushindi siku ya kesho.
Mashabiki, una kipi cha kuwaambia kuelekea mchezo?
Kwanza tusahau yote yaliyopita. Hilo ndo jambo la msingi sana. Leo wakati na jana zangu kuja kwenye hii interview, mtu mmoja akanipigia simu, sasa bana, najua bana Chasambi bana. Nikamwambia sikiliza wewe, haitusaidii kitu kuendeleza huo mjadala. Sisi tunapaswa kumove kwenda mbele. Tuna mechi kesho na Prison. Hauniulizi tumejiandaaje kwenda kwenye mechi ya Prison. Unasema tu Tukijadiliana hapa lile bao litafutika, alifutiki. Tukijadiliana hapa tutapata alama tatu, atupate. Tunajadiliana kitu gani? Makosa ya Chasambi mwachie mwalimu Fadlu, atakaa na kijana wake, watazungumza. Sababu pale lile ni kosa la kiufundi. Na hili ningependa kulizungumza vizuri.
Technical.
Ni kosa la kiufundi, sio kosa binafsi na sio kosa la hujuma. Sababu kuna watu wanajaribu kutengeneza mazingira ya kihujuma. Na hata hawa ambao wanataka kujifanya kumpongeza Chasambi ni kutaka kuaminisha kwamba huyo mtoto sisi tumemtuma awahujumu.
Hawahujumu.
Sijui umeelewa eh?
Kuelewa?
Na bahati mbaya kuna watu wanakuja wanaamini hilo. Sasa lile ni kosa la kiufundi kwamba kapewa mali akasema wacha nirudishe kwa nani? Kwa kipa, ili tuanze upya kubuild shambulizi.
Kwa kipa
Na Simba mashambulizi yetu yanaanzia golini.
build up play kitaalamu.
Build up. Anaanza Kamara, anacheza kwa Shaba, Shaba anakuja kwa Shamo, kwa Shemalon, Shema anampa Abdulrazak, Abdulrazak anampa. Sisi goli letu lazima wachezaji wote waguse mpira. Ndicho ambacho kilikuwa kinatafutwa pale. Rejea goli la tatu ambao tumewafunga Tabora United.
Yeah.
Mali iliguswa na wachezaji wote.
Ilipigwa kama 24 27 hivi.
Pasi zikaguswa nyingi, kila mchezaji akagusa mpira. Ndicho Chasambi alichokuwa anafanya. Anarejesha mali kwa kipa Kamara ili Kamara aanze kutengeneza shambulizi. Sasa hesabu zake zikawa kubwa zaidi. Wakati anarejesha mali kwa Kamara, akarejesha mali kubwa sana, ikamshinda Kamara, ikajaa nyavuni. Sasa hilo ni kosa la kiufundi. Sasa mwalimu Fadlu atamwambia unapotaka kurudisha mali unatakiwa ufanye kitu gani? Mimi Ahmed Ally, wewe Diego, Mpenja Baraka na mwingine yoyote, sio kazi yao.
Nakuelewa.
Sio kazi yetu tena hapa sisi kuanza kudili na Ladak. Ladak atarekebishwa na mwalimu Fadlu afanye kitu gani hapa. Kwa hiyo tumwachie mwalimu Fadlu afanye kazi yake, na bila shaka ameshafanya kazi yake vya kutosha, na kilichobaki ni kuelekea mechi ya Tanzania Prison ili tuende tukapate matokeo mazuri. Na lazima kila mtu atambue kwamba hili ni kosa tu kama makosa mengine ya kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na watu si take it personal.
Kwamba bwana mdogo yeah.
Bwana mdogo najua yule bwana, alafu alisemaga vile, najua bwana mdogo bwana, najua. Haina uhusiano wowote. Wapo watu wanaojaribu kutengeneza huo uhusiano. Nikaona kuna mzee mmoja walimposti yule, sijui nani, simjui.
Nani?
Yaani kutaka kutengeneza friction. Sijui unaelewa maana mchubuano.
Mchubuano wewe nakuelewa.
Wana Simba tuwe makini, tu focus na mechi yetu dhidi ya Tanzania Prison.
Kibu Dennis Prosper hali yake ikoje mpaka sasa?
Kibu D, Kibu Deng, Kibu Dennis Prosper, Kibu Norway, Kibu Marekani, Kibu anaendelea vizuri. Aliokosa mchezo dhidi ya Fountain Gate, lakini sasa afya yake imeimarika na ikimpendeza Mwenyezi Mungu na mwalimu ikiwa chaguo lake, kesho atakuwa sehemu dhidi ya Prison.
Sawa. Hivi ukiwa unakwenda kucheza na Prison unakumbuka yale ya Mbangula wale ushasahau?
Mbangula.
Unamkumbuka?
Nakumbuka sana, nakumbuka sana. Dodoma na Morogoro ile.
Kwa Morogoro.
Nakumbuka.
Aliita mbili zile.
Aliweka mbili. Na zile mbili zimetusaidia sana Simba Sports Club kufanya maamuzi sahihi ndani ya timu yetu.
Okay.
Yes.
Ziliwashtua.
Ziliturejesha kwenye uhalisia wake, tukafanya maamuzi sahihi na sasa tunakula mema ya nchi.
Okay. Kwa hiyo mchezo wa kesho hautaingia na wasiwasi wowote kumhusu yule bwana.
Ni mshambuliaji mzuri Mbangula, very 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 talented, very energetic. Ni mtu ambaye hakati tamaa, ni mtu ambaye anakomaa kwenye kazi yake. Ni mshambuliaji mzuri sana sana.
Unacheka.
Ni mashine kweli kweli ya kufunga. Anakosa tu consistency, ne? Pengine labda kwa sababu ya timu anayotumikia, lakini ni mshambuliaji ambaye kwenye kugongana anagongana, kwenye kuforce anaforce. Yaani ni jitu la mtumba kweli kweli. Mimi ninamhusudu sana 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 Mbangula. Na kesho tutaona mechi nzuri kwa sababu ana Shemalon kwenye ukuta wetu, alafu ana Abdulrazak Hamza. Sasa hivi hatuna yule beki ambaye chenga anapigwa kule, yeye anaanguka huku, alafu mtu anakwenda kufunga. Sasa hivi tuna watu kazi kweli kweli, yani ukifika amefika, amechukua mahali ameondoka. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri na nadhani tutakuwa tuna vita nyingine pale mbele ya mabeki wetu na washambuliaji wa Prison.
Sawa sawa. Nipe salamu. Nipe salamu bwana Samson.
Tukutane KMC Stadium.
Kesho. Sawa sawa. Bwana, kuna video moja nimeona. Nimeona Ateba ameweka tattoo hapa ya mnyama. Mapenzi alioje yani.
Ya ni mapenzi na unajua kuna raha ya kuwa na mchezaji alafu huyo mchezaji akawa royo ndani ya taasisi yako ama ndani ya klabu yako. Kwa Ateba ni mtu royo ndani ya klabu yetu na anaendelea kufanya vizuri, amefikisha goli 7 hivi sasa. Naamini ataendelea kufunga zaidi kwa sababu ni moja kati ya washambuliaji bora sana tuliokuwa nao. Yaani Tanzania hii msimu huu mshambuliaji bora namba 1 tuliokuwa naye ambaye amekamilika ni Lionel Ateba.
Tanzania au Simba sasa?
Tanzania. Yeah.
Anaongoza magoli lakini yupo.
Achana na habari za kuongoza magoli, tunazungumzia ukamilifu, ni Lionel Ateba.
Yule wa B3 hajakamilika.
Tatu nani?
Wa B3 yule.
Nani?
Anatakiwa nchi za nje.
Nani? Mimi namzungumzia Ateba. Yes, Ateba.
Kuna mwingine wa ghali zaidi. Namba 9 ghali zaidi Tanzania kwa sasa. Umuoni? Nikutajie jina?
Simtaji.
Au nakaa nalo?
Sije nikasema maneno hapa.
Ikawa shida. Baadaye tuanze taarifa kwa umma.
Ila Ateba ni one of the best striker tuliokuwa naye Tanzania hivi sasa.
Sawa. Mimi nikushukuru sana Republic.
Umepata interview nzuri.
Na nimepata.
Itakwenda mjini wakiposti.
Sana.
Nimevunja. Sawa.
Una wasiwasi na mimi?
Last one.
Bwana huyo ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally, mashine ya kuongea. Tumezungumza naye kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison na mengi ambayo ameeleza kuhusu mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate ambao Simba iliambulia sare ya 1-1 na kupata alama 1 kwa dakika 90 ambazo mwamuzi alizitamatisha. Naitwa Diego, kipaza mikono salama. Asante na kwaheri.